Kitu na misi huko?
Tuachane na hao.
Okay.
Lakini nimefurahia.
Si nilikwambia ni mrembo. Na kila mrembo anastahili zawadi. Nimekuletea zawadi.
Wow, asante sana dad.
Nimekuletea zawadi.
Ah, wow.
Nataka uzidi kupendeza. Umenifurahisha.
Asante.
Umenifurahisha sana.
Eh.
Nenda tu utaifungua utaicheki.
Ya, wewe dad mzuri.
Na mama yako amerudi?
And unaenda
Yupo? Sawa.
Kwa nini?
Sawa. Lakini usimwambie. Usimwambie kama nimekupea zawadi.
Eh, sawa.
Tafadhali. Sitaki fujo, usimwambie. Hii ni yangu mimi na wewe.
Na wewe.
Sawa?
Sawa.
Asante.
Asante.
Haya. Yes, my sweetheart.
Hey.
Umeingia?
Eh.
Karibu.
Asante.
Nimekumiss.
Siku yako imekuwa vipi?
Mimi nimekuwa poa.
Okay.
Yeah, umeshindaje?
Ah, pia mimi nimeshinda vizuri.
Kazi.
Kuchoka tu.
I hope hamna mtu amekustress.
Ah, kwa kuni stress hapana, kazi tu ndio imekuwa mingi.
Maana stress yangu, stress yako, stress yangu.
Ah, najua.
Nakupenda pia.
Ah, asante.
Karibu, karibu, karibu.
Asante. Umeshinda vipi?
Mimi nimeshinda hivyo hivyo.
Okay.
Sijala.
Ah.
Sasa nitakula vipi na wewe ndio chakula changu?
Jamani, si niliacha kama nimekuwekea chakula pale hukuona.
Baby, chakula cha jiko hakitoshi.
Ah.
Wewe ndio msosi wangu.
Leo una utani. Hiyo matani yako.
Basi niletee maji basi baby. Saidie na maji ya kunywa mami.
Nathan. Yaani hata una huruma na mimi.
Yaani ukiingia ungejua vile mimi wanasikia raha kukuona. Yaani kukutuma nasikia raha.
Yaani nishafika kiu ishaingia.
Kuna vitu tu siwezi kukwambia pia unipe hapa. Nisaidie tu maji baby, nisaidie maji.
Hii maneno hapana Nathan, hapana.
Oh baby, wow.
Ah. Ah, hizo baby unaniita hizo? Ah, hapana.
Mtoto utaniua mwaka huu wewe. Saidie maji mami.
Haya.
Yeah.
Lakini wacha nikwambie mume wangu, sijafurahia vile umeniambia hujala chochote. The whole day umeshinda hivyo.
Nitakulaje bila wewe? Unaona haya maji sasa nitayanywa nikisikia raha. Hata maji sijanywa leo.
Ah! Uko na uhakika?
Hata maji sijanywa.
Sasa mbona usinywe maji hadi uningoje mimi mwenyewe nije nikuletee maji?
Alafu baby, hamna nani? Hamna hata juice rafiki yangu.
Ah, kunywa maji.
Sana kunywaje nani maji na wewe juice yangu imeshaingia.
Sasa tena nilete juisi tena?
Hivi tafuta kitu bwana.
Ah, juisi imeisha.
Nimeshakwambia sijala bwana.
Ah, juisi imeisha. Itisha kitu kingine.
Kitu kingine nitakuitishia kule ndani bwana. Wewe ni sasa hiyo
Ah, mimi sitaki maneno kunitumatuma, si unitume tu basi mara moja Nathan, wacha mchezo. Ah, mimi nimechoka.
baby, uzuri wako ukilalamika lakini unanileteaga tu.
Ah, ah.
Hapo ndio wanakupendea bwana. Leta mami, leta mami. Au baby, sikia. Achana na juice, njoo kwanza, njoo. Njoo kwanza, achana na juice aise.
Achana.
Jamani nakwambia Nathan, hiyo matani yako weka chini sasa na usimtume tena. Ndio hata maana nasema afadhali kungekuwa na mtu. Angalau hata tuwe tunamtuma.
Baby, hapa nawashwa hapa mgongoni hapa. Saidia kukuna, unajua sasa wanasema mtu anakuna anapojifikia, asipojifikia si anakunwa.
Una mikono yako miwili, jikune.
Sifikii mami sasa.
Jikune pia wewe.
Ningekuwa nafikia ningekusumbua baby.
Naje kama singeingia masaa ungefanya nini? Nathan hata umekuwa too much now.
Baby nawashwa hapa.
You are too much.
Hapo. Ndio nakupenda.
Hata si afadhali hata sasa mimi ningekuja nipumzike hapa, pangekuwa na mtu tumtume haya maji yenye unanituma.
Sasa mtu gani tena unamtaka tena? Na mimi mami, mwaka huu utaniua mtoto.
Hapana. Sasa maneno gani tena haya?
Acha nikwambie, nasikia raha kuwa na wewe. Nasikia raha kishenzi. Sasa niandalie chakula baby. Si nikwambia sijala? Sijala mami. Mtoto utaniua wewe.
Basi hata utakula nini?
Kuna nini hapo? Hebu angalia kwenye friji baby. Kuna maini.
Natayarisha wali ndio utakula leo.
Basi nitaishia wali na maini bwana.
Sawa.
Alafu mambo mengine baadaye. Si unajua tena watoto wa mjini. Mimi ndio nilipata mke. Baby tayari?
Na sungoje.
Baby njoo basi, njoo kidogo basi mami.
Sasa afadhali ngoja kwanza nimalize kukata hizi viungo ndio nije.
Njoo mami kidogo bwana. Maini si dakika mbili tu kupika.
Jamani.
Wewe mwenyewe ndio raha yangu.
Haya basi niambie. Niko na mwiko?
Usinikaange basi, mimi sio ndo maini, ama ndio maini yako leo nini baby? Mtoto.
Si basi twende jikoni basi unisaidie hata kupika.
Nimechoka bwana bibi.
Kwani mimi ndio sijachoka Nathan?
Mimi kupika siwezi rafiki yangu. Nimekaa hapa mgongo unaniuma na mimi na njaa.
Mimi ndio sijachoka. Tafadhali basi usiniite tena. Hadi nimalize.
Sikia.
Hadi nimalize. Usiniite tena.
Da. Sasa nitafanya nini? Nawe ndio wangu tu. Mimi nitakuita tu. Baby niongeze maji bwana.
Jamani usilie. Usilie. Pole. Kuja nikuonyeshe maji. Ingia hapa.
Chako, ingia hapa ndani. Usiogope. Usiogope. Shika, ingia ndani usiogope. Ah. Hii ndio room yako. Haya, pumzika hapo ndani kidogo naje. Aya, Faiza, huyu ni Nathan, mume wangu. Nathan, huwa ameniambia naitwa Faiza, lakini nataka mwenyewe ajielezee kwako. Aya, ile story ambayo umenipatia pale nje nataka umwambie. Usiogope, usiogope.
Msichana, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Faizi.
Faiza. Unatokea wapi Faiza?
Nimetoka kwa mashinani.
Unajishughulisha na nini?
Ongea, ongea, ongea tafadhali.
Tell me about yourself. Ni nini? Unakaa muoga? Unakaa uko na shida? Ni kitu gani kinakusumbua?
It's okay, it's okay. Ongea, mweleze.
Okay, mimi nilikuwa mtoto peke yangu na mom. But mamangu hakuwa ameolewa.
It's okay Faiza, ni sawa.
Sawa.
Story yake inahuzunisha.
Lakini baby sijamuelewa. Unajua sasa anasema yeye ni mtoto alikuwa na mama yake na mama yake hajaolewa.
Faiza! Mbona washtuka hivyo? Hapana wewe usishtuke namna hiyo jamani. Ah! Nimekwambia usilie. Mbona unalia? Usilie. Unaona sasa vile tushaongea na mume wangu hivyo? Ashakubali kila kitu, kwa hivyo usilie. Sawa. Na usiniite madamu. Niite mama. Uniite aje? Sema mama.
Mama.
Uniite mama, usiniite madamu. Sawa? Usiniite madamu. Sasa niko nataka, unajua kuwakisha hii jiko? Haujui kabisa?
Hata sijaiona.
Usijali, nitakufunza eh. Haya. Niko nataka kuonyesha nini? Haya, hii ndio hapa ndio huwa tunapikia. Mimi hujashika nikuelezee. In case unataka kupika keki, unapikia humu ndani ama kuku ama nyama yoyote ya kuchoma. Karibu nyumbani. Sawa eh? Sasa nataka nimtayarishie mume wangu chai na hebu ngoja kidogo naja. Sawa eh?
Sawa.
Nakuja.
Mungu. Kina asante. Asante watu umenikumbuka. Hey, alafu si watu wanakaa wazuri. Wa? Sasa kuzoea hizi. Sasa hii.
Faiza, nimesahau kukuambia hiyo chai ya Nathan usimwekee, hata pia umuite dad, sawa?
Yes.
Usimuite Nathan, umuite dad, sawa?
Dad.
Huwa hatumi maziwa, sawa? Na kwa majani ama kahawa yake usiweke masala, sawa eh?
Nisiweke nini?
Yani jamani, kuna viungo ambavyo tunaweka kwa chai lakini usizitumie, sawa? Ikuwe tu plain, usiweke maziwa, usiweke chochote. Hadi sukari mwenyewe atajiwekea.
Oh, niweke tu. Sawa.
Na usiweke hapo kwa sufuria eh?
Nilete tu maji peke yake.
Hapana, utatumia majani chai ama kahawa. Tushaelewana?
Sawa.
Asante. Haya, feel at home. Usiogope, sawa eh?
Sawa. Mom, Daddy. Angalau jina mama sasa itapotea sana. Lakini sasa daddy. Daddy sasa itatoka kwa kinywa changu. Daddy, neno sijazoea hata. Hey. Lakini at least wanakaa wazuri. Kuna mtu tunasubana na yeye. Hey. Sasa nimeambiwa nini?
Sasa wacha nikwambie.
Yes, bibi.
Wa familia yetu.
Alafu tena nimemwambia akuite dad na mimi aniite mama.
Wow. Hilo jina tamu.
Tayari tushabarikiwa. Ai jamani, nasikia vizuri.
Lakini unajua bado utanizalia mtoto.
Ah, sijakataa jamani, au sijui ukaniambia hivyo mbele ya Faiza.
Sio niite. Sitaniite. Ah, sasa.
Ah.
Unajua unaweza fanya hivyo alafu ukanikazia.
Na wewe Nathan. Hapana, siwezi.
Ah, asante baby, asante.
Siwezi.
Anyway, mimi huwa na joke na mke wangu eh. Yeah, usichukulie serious.
Utatuzoea tu vile utaendelea kukaa na sisi.
Basi mimi acha ninywe chai, nyinyi mnywe na macho.
Karibu eh? Ah, si tushakunywa.
Mmeshakunywa? Basi hii nisindikizeni na macho.
Eh. Ah.
Nikipeleka unaniangalia, nikiteremsha unaniangalia.
Hey.
Sawa baby. Lakini mami, unaweza onja hata kidogo basi.
Niko sawa jamani, asante, nimeshiba kabisa.
Umeshiba? Haya haya.
Sijua sipendi kula sana asubuhi. Sije kaniletea shida mchana.
Kitu gani umemiss?
Nitakwambia.
Asante.
Nitakwambia. Hey, na mbona leo kaniuliza hivyo?
Ah, mimi najua tu ukiwa umemiss kitu fulani. Huwa nakufahamu.
So, Faiza, karibu sana eh? Alafu tena kuna kitu moja ningekwambia eh? Unaona hayo mambo yote ambayo yamekufanyikia huko nyuma, yasahau kabisa. Hayo ni mambo ya dunia, huwa yanafanyika. Ama Jonathan? Hata sasa umezidi.
Mke wangu, unajua mambo yapo hayo.
Faiza, good morning.
Yes, madam. Morning.
Uko salama eh?
Eh, ma'am.
Nataka kutoka eh? But before niende, nilikuwa nataka kuna mahali nyumba ya mayai hapa. Nilikuwa nataka utayarishie dadi mayai eh?
Sawa.
Uko salama? Unaonekana leo Changamka.
Kabisa.
Sawa, umenionea funguo zangu za gari? Sijui niliweka wapi.
Funguo nimezipanga tu hapa.
Oh, thank you. Thank you, thank you very much. Usisahau kumtengenezea chai eh?
Sawa.
Leo nimechelewa. Asante eh?
Sawa, siku njema.
Oh, okay. Na pia usisahau kula basi eh?
Haya.
Faiza. Faiza.
Yes.
Come kidogo. Niambie basi karibu.
Oh, karibu.
Mama karibu dadi.
Dadi, karibu chai.
Asante, niwekee basi chai. Ngoja kwanza hichi kiti kinakusumbua. Fanya hivi. Sogeza. Kuwa na space. Mimi ni chai basi. Ah, leo umependeza. Hmm?
Asante.
Wow. Leo naona umenitengezea kahawa. Basi. Ha? Sawa.
Sawa, karibu basi.
Okay, asante.
Sawa.
Mbona unafanya haraka haraka?
Sina kukunya.
Sawa. Asante, asante.
Sawa.
Faiza.
Eh?
Samahani kidogo, njoo tena. Ah. Haya mayai yamepoa kabisa. Mimi napenda kitu naona moshi hivi. So sasa yamepoa. Kwanza nichemshie kidogo.
Sawa, hakuna shida dadi.
Nichemshie basi.
Sawa. Haya.
Faiza. Harakisha kidogo eh.
Pole, nimekawia kidogo. Sawa.
Safi. Kama hivi sasa.
Eh.
Ndio mambo nilikuwa sitaki. Na nilimwambia mke wangu, nilimwambia. Bwana usije ukanilaumu sasa unaona? Hili ndio pepo huwa silitaki kabisa. Sasa nitafanya nini? Mimi napenda nikae na mke wangu. Tunaona mambo yameanza kuingia. Faiza! Faiza!
Daddy.
Njoo kidogo.
Sawa.
Ah! Hujanionyesha sukari. Sukari iko wapi?
Oh, sorry.
Ah.
Sioni na kumbe iko hapa tu. Yaani mawazo yangu yako mbali. Niwekee basi angalau hata kijiko kimoja. Nikorogee kijiko kimoja.
Kimoja ama kimoja tu.
Wewe unataka kuniwekea vingapi?
Sawa, acha tuniweke umesema.
Niwekee kimoja. Ah. Sawa, asante, nashukuru. Asante.
Haya.
Haya. Leo kazi ipo. Ndio nilikuwa nimwambia mke wangu sitaki mfanya kazi mimi, sitaki mtu. Sasa angalia sasa. Hii ni shimo gani amenitia, nitatoka namna gani sasa? Na huu ndio udhaifu wetu. Faiza! Faiza!
Naam.
Njoo kidogo. Maji ya kunywa. Jaza glasi eh? Letee maji. Faiza! Njoo kidogo tu. Kuna kitu nimesahau. Hivi nilikuwa nakunywa chai na nini?
Si ndio mkate ni matunda?
Kuna matunda? Matunda hamna.
Ah, sidhani hakuna.
Mbona kuna wasiwasi?
Ah, kwa sawa.
Kwa sawa.
Mm.
Sikia uko nyumbani. Sawa?
Mm.
Hamna matunda?
Mm.
Ah, asante basi Faiza. Sawa. Hapa kazi ipo. Wah. Faiza! Faiza! Samahani, nimemwaga maji. Leta kitu panguza.
Pole pole.
Hapa nikitoboa hii, kweli nitakuwa mwanaume. Faiza, nikwambie kitu. Wewe ni mrembo. Ushaambia hivyo?
Sawa, asante.
Wewe ni mrembo.
Thank you. Sawa, iko sawa.
Shetani ishindwe. Yaani kama nitatoboa hii. Faiza! Faiza!
Daddy. Kuna shida?
Sielewi kama chai imepoa ama ni sijui namna gani. Hebu angalia hii. Imepoa hii? Wewe mwenyewe. Onja kidogo basi.
Lakini simu yako.
Hata kama ni yangu si unaweza kuonja? Ha? Onja kidogo basi.
Jua kunikubalisha nikuite daddy.
Sawa, onja kidogo.
Sawa.
Wow.
Ah, mimi sipendi kahawa. Lakini iko sawa. Haijapoa.
Haijapoa. Moto. Napenda vitu moto mimi.
Mm.
Asante.
Sawa. Kuna kitu kingine kabla niende?
Sawa. Haya.
Hii ni nini? Huu ndio udhaifu wetu wanaume akina. Sasa hata chai yenyewe hainyweki, kila kitu kimekuwa kizito hapa. Lakini haraka haraka niondoke. Sababu hapana.
Karibu sana.
Habari ya leo.
Ah, mzuri.
Umeshinda vizuri eh?
Nimekumiss.
Asante.
Eh.
Sasa acha tu nielekee chumbani. Nimechoka sana.
Ah, pole.
Asante.
Sawa,
Acha tu niende na hii.
lakini mam, leo si leo dadi mam kidogo tu. Ama umechoka?
Nimechoka. Dada amefanya nini?
Ni vile tu leo si amenituma tuma, amenisumbua. Wa.
Amekutuma? Hayo ndio masaibu ambayo mimi hunipata kwa hii nyumba kila siku nikitoka kazini.
Wa.
Lakini hajakutuma sana vile hata wewe mwenyewe ukakasirika.
Okay, acha niseme tu amenituma lakini ni sawa.
Mimi ukasirika na namuonesha nimekasirika, lakini wewe usimuoneshe umekasirika.
Sawa.
Akikutuma enda. Aya, wacha nipumzike.
Haya. Okay.
Asante.
Haya. Sasa.
Faiza. Vipi?
Nzuri sana.
Mambo?
Poa sana.
Uko fiti eh?
Kabisa.
Mmeshindaje?
Nashinda vizuri. Karibu.
Na wazidi kupendeza tu.
Asante.
Naona haumisi kitu chochote kwenu sasa. Lakini kuna kitu unamisi huko?
Faiza? Faiza. Mbona unakimbia unakaa ni kama unaogopa?
Niko sawa, hakuna kitu.
Hapana, niambie. Si nilikwambia mimi ni mamako unanieleza kila kitu. Niambie, nini nakushtua?
Hakuna mam, niko sawa kabisa.
Uko salama kabisa? Nini? Okay, ni sawa basi. Nataka kwenda kunywa maji.
Sawa.
Lakini ni sawa tu basi. Oh, ya Faiza, bado ungali huko jikoni?
Hata nimemaliza.
Hata kitu ambacho kimefanya niteremke huko chini, nilikuwa nataka kukukumbusha ufunge mlango. Niliona hiyo mlango inakushinda sana. Hata Tafadhali uifunge vizuri.
Sawa.
Juu na chini na pia katikati. Pia madirisha uangalie. Sawa, usikie usingizi. Ah, jamani mimi imeniweza. Ah, hiyo kazi nyingine utaendelea nayo kesho. Sawa? Hata pia uende ulale. Haya basi, usiku mwema.
Sawa, good night.
Na usikae jikoni sana.
Haya. The so-called daddy, my daughter. Hey, si hata amenifanya vizuri. Zangu nilifukuzwa tu hivyo hivyo nikaziacha zote huko. Nilitoka tu kama kamtu. Wow. Okay. Ni huyu ndo daddy. Baba. Wow, I like it. Dad. Namaanisha nini? Okay. I will see you tonight. Okay, inaitwa Nairobi. Sasa nimejipanga. I'll have to. Okay, Faiza, chanuka, chanuka, acha wana chanuka. This is Nairobi. Ah. Okay, ni mimi. Sawa.
Faiza, Faiza.
Ah, and that's my baby daddy.
Wow.
Oh.
Sawa? Takuwa. Sawa.
Ah, Nathan.
Baby, vipi?
Kwani umetoka wapi usiku huu?
Baby, joto bwana, alafu nisia kama watu wanatembea nje. Sasa lazima nikulinde.
Ah, watu.
Sia kama watu wanatembea. Sasa siogope, mimi security yako.
Jamani. Watu.
Lazima niwe macho. Watu wanaweza kuja kuniibia bibi hivi hivi bwana.
Ah.
Naweza niibia mke. Kwa hivyo wewe pumzika, unachoka sana mama.
Sungeniamsha we naye. Ah.
Unachoka sana tafadhali.
Ah, usiende tena hata.
Wakija tena naamka tena.
Si una raise alarm.
Si mimi nakulinda.
Ah.
Wakija naamka tena. Sawa?
Na kwani umekatwa hapo kidhani watakuja?
Unajua naona kama watu wananyemelea mke wangu bwana.
Ah, jamani.
Wakija naamka.
Ah, we.
Pesa. Pesa. Asubuhi. Sio moja.
Nathan. Hey. Nathan. Mume wangu. Ah. Mume wangu. Mbona wako na usingizi hivi? Tutajaribu kumwambia kichwa chani. Mume wangu. Mume wangu. Nathan. Ah. Ah. Jamani. Ah, tumbo. Ah, Faiza siko salama kabisa. Ah, ah.
Sijui amka niende uniletee maji jamani.
Kizunguzungu haihitaji maji. Unajua uko tu sawa.
Faiza. Nini mbaya na mimi? Hapana, hapana, hapana Faiza. Mwili unaniuma pia. Sikia tumbo. Pia tumbo. Faiza, tafadhali naomba uniombee sana. Na pia wewe usilale. Wacha nielekee kazi. Sikia joto hadi nina sweat. Tafadhali naomba tu uniombee sana.
Nitakuombea kabisa mama.
Niombee sana mtoto wangu, si hisi vizuri kabisa.
Unajua nakupenda.
Sawa.
Namsihi Mungu kwanza saa hii before niamke.
Asante eh? Lakini usirudi kulala. Jamani.
Sawa. Labda nichekele kidogo. Ndio watu wananiuliza.
Faiza, Faiza. Mambo.
Sana.
Unaenjoy kuwa hapa?
Kabisa.
Naona machungu yote ushaondoa. Mtoto umeanza kutakata. Na hivi ndio nilikuwa natamani.
Unachocha.
Sikia baby. Nakupenda. Nakupenda sana. Yaani moyo wangu umefunguka kishenzi kwako.
Pia mimi nakupenda tena zaidi.
Kweli?
Kabisa.
Lakini nataka uwe makini baby. Nataka uwe makini sana. Sitaki, si unajua tena.
Nini hiyo?
Usiweke si unajua tena. Sawa?
Nimejipanga tena vizuri.
Okay. Mke wangu mnaendelea aje naye? Mnasikizana?
Kwanza sikiza hapa. Mke wako ako na shida tena kubwa sana.
Shida gani tena?
I'm complain about head, sija kuna headache, kizunguzungu, mara tumbo.
Sasa kama anaumwa, yeye amekwambia anaumwa nini kabisa? Kichwa.
Hivyo tu nimekueleza. Unafaa uwe makini. Tena zaidi. Si makini, makini tena zaidi.
Niachie hilo swala. Hilo swala nitashughulikia. Mimi najua linaweza kweli malizwa na dozi. Lakini wewe naomba uwe makini mimi.
Nitakuwa makini.
Kitu kimoja, yani I wish mama yako angekuwa. Mama yako angekuwa, yani ningeenda kumtembelea hivi leo nimwambie umenizalia kitu cha ukweli. Kitu cha ukweli.
Lakini juu hayuko. Tukubali tu.
Sawa, niite basi daddy.
Sweetheart.
Maybe sawa. Wacha ile kidogo niliyokuletea. Unataka nikuletee nini kingine?
Anything. Ile kitu tu naona itanifurahisha later.
Oh, mtoto naona, si unacheki. Wow.
Oh.
Mama yangu, utaniua wewe mtoto. Iendelee nchu basi. Oh wow. I love you baby.
Love you too.
Bye. Basi kunywa ulale baby. Tamu eh?
Kawaida tu.
Mimi nakupenda sana basi.
Wewe unaona ni kama nakutania lakini kichwa changu kinaniuma.
Ama baby,
Nadhani ukijua vile mimi kichwa, hey jamani. Unajua unachukulianga mambo yote matani wewe.
Ndoto hizo unaota. Wewe unajua unaota sana.
Sasa unataka kuniambia niko na hallucination, si ndio?
Ndio hiyo sasa. Kumbe tunaenda kwa daktari kufanya nini? Alafu unaona unapopigaga juice, ndio hayo sasa.
Hata kama sitakwambia tena ati mimi kichwa cha niuma ama sijui tumbo ama sijui nini.
Lala baby.
Lakini ujue nilikwambia.
Lala baby.
Nilikwambia, Ndio.
Lala mami, lala.
Alafu ujue kesho tunaenda shopping ya Faiza.
Lala.
Nilikuwa nataka
Lala mami.
Faiza.
Lala mami, acha kuongea, lala. Uko na uchovu mwingi sana.
Nilikuwa nataka.
Baby. Tabia sio nzuri lakini sasa nitafanya. Pepo ameshalikaribisha mwenyewe ndani sasa. Sikupenda kufanya hivi. Sikupenda kumfanyia mke wangu hivi. Nilimwambia sitaki msichana wa kazi ndani asikii sasa.
Madam Neema, results zako ziko ready.
Yes. Thank you.
Yeah, na results zako zinasema you have been taking sleeping pills.
I've been taking sleeping pills.
Yeah.
Me, Neema. Daktari. Okay, let's get something clear here. Mimi sijakuja hapa kwa sababu nimekuwa nikikunywa dawa. I've not even been taking sleeping pills at any time. Mi hulala tu, huwa sikunywi dawa za kulala. Na kuumwa na kichwa, kuumwa na tumbo ama kukuwa na fatigue doesn't mean that I've been taking sleeping pills.
Sio Neema Nathaniel.
Yes.
Now, I'm talking about you. Results zako ziko hapa. Na zinasema wewe uko na sleeping pills kwa mwili yako na ziko mingi sana.
Come on, doctor. You want to mean that you are so, yani uko careless hivyo. You even exchange my results with somebody else. Eh? Neema Nathaniel been taking... We, tafadhali daktari. Sitaki mchezo.
Hebu nikuulize Neema, are you depressed?
No, I'm not. I don't have typhoid, I don't have malaria. I just have headache and stomach ache. And nimekuwa na fatigue pia kutapika. And hizo results zote zimetoka sina.
Kindly calm down. Hebu nikuulize. Kama wewe hujakunywa hizo dawa, eh? It means kuna something fishy.
Where? In my body or where?
Let me ask you. Kwa nyumba yako mnakaa na nani?
It's just with my husband and my daughter.
Your daughter.
Yes.
Your real daughter.
Okay, not my real daughter, but she's like my daughter. And please don't try to say that. Please, I don't know where I can see where you're going. Naangalia, na kuangalia sana daktari. Please give me my results. I want to go home.
Okay. Now, hakuna kile naweza kufanyia sasa. Because your results are positive.
What do you mean?
Uko na sleeping pills kwa mwili yako.
What do you mean, doctor?
Na ziko mingi sana. Now, nakuuliza mnakaa na nani kwa sababu gani? Ikiwa wewe hujachukua hizo ndawa ukakunywa, si ni kumaanisha kuna mtu anakupatia? And that's why nimekuuliza mnakaa na nani?
Wait a minute. Sleeping pills. Yes. In my body. A lot of sleeping pills. Okay. In my body.
Yeah.
Now, this juice nimekuwa nikitake every time nikienda kulala. My husband normally gives it to me like every night. Yeah, nikienda kulala mi hukunywa juice na glass, but every time nikikunywa huwa sikumbuki kitu ingine, mi hulala tu.
Unalala kabisa.
Lakini ni juice.
And
Sijasema, okay, I'm not trying to say that my husband amekuwa akini drug, ndio nakwambia tu amekuwa akinipatia juice.
let me ask you, uko na hii Uko na hii kusikia, unasikia kulala sana, unasikia ni kama nausea.
Sana. Hata sahi niko na usingizi mingi sana and that's why nakwambia unimalizie mimi niende home.
Now, nikikwambia uko na sleeping pills kwa mwili yako, now believe me. Na uende ufanye hivi, Madam Neema. Najua umekuwa patient wetu na sitaki kitu izidi hapo.
Yeah.
Juu itakuwa uncontrollable. Now, take your time. Go and investigate.
Baby.
Ah, baby.
Sweetheart.
Ah, nadhani mume wangu.
Yaani nisipomhudumia hivi mtu kama wewe nimhudumie nani?
Nasi umekawia. Nasi umekawia.
Na nikwambie kitu. Eh? Nani kama wewe?
Hamna mwingine.
Na kama sio wewe ni nani?
Hamna mwingine.
Baby, glasi yako kama kawaida. Kama kawaida.
Asante.
Chukua hii mbaya.
Hata sitaki hiyo, hata sitawahi taka hiyo. Kwa sababu najua hii ni special.
Special.
Ni special sana.
Umegundua hiyo?
Kabisa.
Nakupenda mami. Sawa?
Asante.
Eh?
Asante. Nathan, fanya hivi tafadhali. Unaona hapo juu ya kabati ndogo? Enda uniletee zile painkillers zangu.
Baby tena jikoni.
Tafadhali, tafadhali.
Sasa dawa ulikuwa uweke huku tena, dawa umeacha jikoni tena. Lakini sawa, nakupenda baby.
Tafadhali. Tafadhali. Enda uniletee.
Lakini juice unywe hiyo, sawa?
Nataka kunywa hiyo dawa na juice.
Sawa.
Asante.
Baby. Baby. Baby, sweetheart. Hello, baby. Nini tena na umenituma dawa, unywe dawa? Amka basi unywe dawa mami. Baby. Baby.
Hello. Hello. Yes. My name is Neema. Nataka kuongea na polisi. Hapana, sijapigwa na sijaibiwa. I just wanted to report my husband. Yes. Okay, nimekuwa mgonjwa. But today nimekuja kugundua that my husband has been dragging me ndio nilale. Yeah, I've even recorded right now. Sahi wako kwa room na msichana mwenye nilichukua naishi kwangu. Yes. Yes. Kama mnaweza tu kuja tafadhali, naomba tu mkuje. Yeah. Yes. Hapa tu kwa hii estate iko tu hapa karibu kwa junction.
Hebu nieleze vizuri, hii watu wamefanya nini?
Imekuwa hivi, huyu mume wangu mwenye anaitwa Nathan akisijaamini.
Hebu eleza tu direct point, amefanya kitu gani? Hebu nieleze ni kitu gani amefanya?
Afande, nimekuanga mgonjwa for a long time. Kuna dawa nimekuwa nikikunywa, lakini kitu yenye nimeona leo hadi imenishtua.
Hebu eleza tu direct, huyu mtu amefanya kitu gani?
Kumbe Nathan amekuwa akiniwekea dawa kwa juice kila usiku. Ndio maana ninalala.
Kwa hivyo wako wapi? Wako wapi? Wako wapi watu wa kora?
Wako huku kwa room.
Hebu tuende. Wewe, amka, wewe ndio nasikia ndio unafanya hapo ujanja ujanja, si ndio? Eh? Hebu simama haraka.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Na ngoja kitu gani?
Nathan!
Nyinyi ndio wale watu ambao mnaharibu nyumba, si ndio? Unaharibia mtu.
Faiza!
Baby, kwani kuna nini? Eh?
Usiniite baby wewe, usijaribu kuniita baby, nyamaza.
Kuna nini? Ah, ngoja, ngoja afande, afande, ngoja kwanza, ngoja.
Hakuna kitu ya kungoja. Tunangoja, hakuna kitu unanielezea. Wewe sasa ni kwenda police station, unasikia?
Tafadhali, ngoja.
Nasikia nyinyi ndio wakora mnakuja kuharibu manyumba ya watu.
Baby, unanitia polisi?
Usiniulize swali kama hilo.
Unanitia polisi?
Nimekuitia polisi.
Nimefanya nini unanitia polisi?
Usije ukaniuliza, niko na video yote hapa ndani. Faiza!
Afande, ngoja kidogo. Afande, sikia, sikia.
Nangoja nini? Nangoja nini?
Sikia afande.
Amuka. Tembea.
Tunaweza ongea.
Tunaongea kitu gani? Hiyo tuongelea police station.
Afande, kichwa umenifinya bwana.
Hakuna, hebu toka.
Wewe, amuka. Boss, amuka.
Hapana.
Faiza!
Sasa ngoja, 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 ngoja kidogo.
Shika hivyo afande, wewe sikia. Wewe,
Ngoja.
Afande goja.
wacha kumshika hivyo. Nangoja kitu gani?
Ako na pesa zangu, kwa nini aende hivyo?
Kwanza wewe unaharibu nyumba. Hata wewe tembea.
Wewe hebu nyamaza wewe, hebu nyamaza wewe.
Simama.
Yaani
Faiza nyamaza, usifanye nikafanya kitu
Afande, sasa sikia.
Simama, twende kabisa.
itanipeleka jehanamu wewe.
Twende kabisa. Wewe hata pata, amuka.
Nakwambia unyamaze, nyamaza wewe.
hapana.
Nitaenda jehanamu sababu yako wewe.
Wewe mama tulia.
Wewe.
Baby.
Wachia mimi kazi, achia mimi kazi.
Wewe nipatie, nipatie dakika moja nitinde huyu.
Achia mimi kazi. Achia mimi kazi.
Baby.
Wewe, tembea.
Baby, baby, baby.
Usiniite baby.
Wewe, amuka.
Usijaribu kuniita baby mimi.
Pesa yangu.
Amuka hata wewe kuja, kuja, kuja hata wewe utaenda kupelekwa kwa police station. Kuja, kuja, kuja.
Weka tia ya pingu.
Naweza chukua trouser tafadhali.
Hata una adabu.
Sasa nitaenda hivi afande.
Toka kwa malazi.
Madam pole.
Unasikia?
Afande, nitaenda hivi afande.
Pole.
Toka.
Lakini nisamehe tu.
Una pingu zingine tumweke huyu. Una pingu zingine. Faiza! Faiza! Badala ya kukuchukua kukuweka kwangu hivi ndivyo unaweza nifanyia.
Aki pole.
Faiza, hata adabu huna. Hata heshima hivi kidogo huna. Faiza, mimi nakufa sababu yako.
Lakini nisamehe. Pole aki.
Faiza. Yaani muda wote nimekuwa nikija kwa hii room kukuambia mimi ni mgonjwa. Umekuwa ukijua kila kitu yenye inaendelea Faiza. Asante. Amka saa hizi. Panga kila kitu yako toka kwa nyumba yangu.
Oi, hapana, nitaenda wapi?
Sijui kwenye utaenda.
Aki hapana mama. Aki nisamehe tu, pole.
Faiza, niachilie. Niachilie. Sitaki kujua kwenye utaenda. Pack your things and get out of my house. Haraka sana.
Toka kwa nyumba yangu Faiza.
Nisamehe.
Toka kwa nyumba yangu.
Hapana.
Ah, Mungu wangu. Yaani mimi sikudhani Nathan anaweza nifanyia hivi. But anyway, it is well. It is well. Right. As the Bible says in Micah 7:5, never trust anyone, even the one that lies at your bosom.